Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri. By the way, kama ambavyo unavyojua leo Young Africans watakuwa na mechi kabambe majira ya saa 10 kwenye uwanja wa KMC Complex, mchezo ambao utakuwa mzuri wa kutazama kwa sababu ya aina ya Young Africans jinsi ambavyo walivyo, kikosi chao na aina ya matokeo wanayohitaji. Walikuwa na matokeo mazuri kwenye mechi za hivi karibuni mbili za CAF Champions League dhidi ya FAR Rabat na dhidi ya JS Kabylie. Kote huko walipata matokeo chanya kwa maana ya ushindi wa bao 1-0 nyumbani na sare away dhidi ya kikosi cha JS Kabylie. Na Young Africans wanaweza wakawakosa wachezaji wake muhimu leo, lakini moja kati ya mchezaji ambaye Young Africans watamkosa ni Djigui Diarra, Pacome Zouzoua pamoja na Mudathir Yahya Bas. Kwa mujibu wa kocha wa Young Africans, hao wachezaji walikuwa na injury na jana alisema mtu peke yake ambaye wanaweza wakampata leo ni Edmund John, lakini hawa wawili hawana uhakika kuwapata. Kama Young Africans watakosa, wanaweza wasiathirike sana, hususan ile eneo la goalkeeper, eneo la kiungo na ile eneo la Edmund John, lakini kwa eneo la Pacome Zouzoua nadhani ni eneo kurusho, wanaweza wakamkosa mtu sahihi kwa sababu nyakati ambazo amekuwa akicheza performance yake kila mmoja anaijua, tunajua the way ambavyo anavyopambana kuhakikisha kwamba anaipigania timu na kuifikisha pale ambapo inastahili kufika. Pasi zake, uwezo wake wa kukaa na mpira, vyote hivyo vimekuwa vikisaidia Young Africans kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine. So inawezekana wakakosekana, let's wait and see wakati mechi ikielekea kuanza, tutapata kikosi tutakipitia kwa pamoja hapa and then tutajua je, Young Africans watamkosa Pacome Zouzoua ama la. Lakini mechi ambayo kwa Pedro ni must win match na inabidi acheze mpira mzuri kuendelea kuaminisha wana Young Africans kwamba that true amekuja kuibadilisha Young Africans kwenye ligi kuu Tanzania bara lakini kimataifa. Wanasemaje katika hili? Let me know katika comment. Asante and bye bye.